Now, the tunnel excavation have started.
Licha ya kupongeza hatua ya ujenzi ulipofikia, waziri wa miundombinu wa Rwanda Claver Gatete, waziri wa nishati wa Burundi Ibrahim Uwizeye na wa nishati nchini Tanzania Dr. Medard Kalemani wamesisitiza mradi huo ukamilike kabla ya Desemba 2021 baada ya kukagua ujenzi ambao umefikia asilimia 79 kwa sasa.
Na hata leo kwenye majadiliano walionyesha nia kwamba wanaweza wakaslipu kidogo Disemba, lakini tumewataka wajipange na wamekubali kujipanga. Tumetaka ongeze wataalamu, wataongeza wataalamu. Wafanye masaa 24, watafanya masaa 24. Kwa hiyo hatutarajii kwa kweli kuongeza muda, na wao wanatusikia. Sio muda tu, saa wala dakika hatutaongeza. Kwa muda utakamilika kama ambavyo tumepanga.
Hiki ni kituo cha kuzima na kuwashia umeme, kipo katika nchi ya Rwanda, na hapa kuna sehemu tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi. Ni miongoni mwa vituo muhimu vilivyokwisha fikia asilimia za juu kukamilika, ikiwemo cha mfumo wa kuzuia na kuruhusu maji na eneo la kuzalisha umeme. Utazalisha megawati 80 ambazo kila nchi mnufaika itapata mgao wa megawati 27. Ulianza kutekelezeka mwaka 2017 na unatakiwa kukamilika Desemba mwaka huu kwa mujibu wa mkataba.
Upande wa kujenga civil works ni asilimia kama 81.5 na upande wa electromechanical ni asilimia kama 73.
Nchini Tanzania megawati 27 zitatumika katika mikoa ya Kagera, Geita na Kigoma baada ya kuunganishwa kwenye gridi ya taifa.
Umeme wa hapa utakwenda kuongeza nguvu ya Nyakanazi na umeme utarudi kutumika hapa na kwenda na maeneo mengine. Kwa hiyo wananchi wa Ngara na wananchi wa Kagera, wa Geita na Kigoma, si kwamba watatumia umeme huu tu, lakini kwao ndio chanzo cha uhakika.
Mradi huu wa umeme unatekelezwa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 453.2, ambapo mawaziri wamekubaliana kufanya ukaguzi kila baada ya miezi mitatu tofauti na miezi 6 ya awali ili kuongeza kasi ya utekelezaji. Kutoka hapa Rusumo, Ngara, Nicolaus Makngaiza, Azam News.